Na kawaida nguo huwa na pande mbili, ndani na nje. Sasa anawezaje kutambua hayo? Fuatana na wanahadubini wetu habari kwa kina ili kufahamu undani wa taarifa hii.
Bega 16. Mpaka chini kabisa.
Nilipoangalia kwa makini, futi kamba yake anayoitumia kupima iko tofauti. Hebu msikilize.
Vidoti doti kuna vidoti doti. Sasa vidoti doti, kwa sababu ni ubunifu wangu mwenyewe, naelewa namba 1 mpaka namba 60. Hapo vipi? Kifua nasoma 39.
Bado tupo nyumbani kwa fundi huyu. Nakumbuka alinieleza amepata mke mwingine, nashawishika kuzungumza na mama huyo.
Sasa mimi na bwana huyu tulionana huko Mbagala. Mbagala kule mimi nilikuwa na dada yangu, naye kule alikuwa na dada yake. Tulikuwa jirani tu. Basi kwa hiyo dada yake ndo alivyoniona akaniuliza, mimi nikamwambia lakini mimi kule nyumbani mbona vile vile nimechumbiwa. Akaniambia lakini angalia, lakini mimi nilipenda ukae na kakaangu. Nikamwambia sawa. Nikakaa, mwisho wake nilipoondoka nyumbani kule nikaenda kupeleka jibu. Akasema mimi basi tena huku kule Mbagala kuna mtu kanihitaji, kwa hiyo siku yoyote atakuja hapa. Kwa hiyo kapanga yeye akaja kule tukaonana, akajipanga akatoa barua, basi tukaoana.
Labda utuambie kwa ufupi ni kipi hasa ambacho ulikiona, maana yeye ana tatizo la kuona kidogo, na wewe unafahamu kwamba yuko mtu ambaye alikuwa anaishi naye alimwakataa kwa sababu ya tatizo hilo. Hili unalizungumziaje?
Hiyo tena sijui wao na wao waliishi vipi, lakini mimi nilivyoona nikaona mimi nitaenda nitajaribu. Mpaka wazazi wakaniuliza, siku zile wazazi wangu wote wako hai, akaniuliza utaweza? Nikamwambia nitaweza, kama majizatiti mwenyewe basi sawa, nenda. Basi nikaenda, tukakubaliana, basi tukaoana.
Na sasa nini wito wako kwa wale ambao wanawakataa watu wanaoona kwamba wana ulemavu au wana upungufu wa kiungo chochote kama mwenye mwili, unawaambia nini jamii?
Na naambia tu wanawake wenzangu wote wasiwakatae wanaume wakiwa wana walemavu, hawakubali tu, wapo kama wanaume wengine wanatafuta, wanalea watoto vizuri tu kama wengine. Hilo ndo langu la msingi, naomba wanawake wenzangu.
Sasa na wewe kama mama mnasaidiana vipi katika maisha sana mume?
Mimi kusema kweli, mama nyumbani tu hapa nipo, lakini yeye kwa atavyohangaika katika shughuli za kushona sana, mi kazi yangu kumwangalizia tu, ai nguo umegeuza au hujageuza. Mi ufundi sana sina, ila tu maelekezo yangu ndio yanamfaa yeye basi.
Mtazamaji, umejionea mwenyewe, baba akapata shinikizo la damu, kapoteza macho, mke kamkataa. Mungu sio Athumani, kampatia mke mwingine. Maisha yanaendelea. Ni siku nyingine tena, Hadubini habari kwa kina ikiendelea kupapasa huku na kule, ikadokezwa uwepo wa dada mmoja ambaye naye ni mlemavu wa macho, Edita Mganga, anayeishi Yombo Kilakala, akiwa na umri wa miaka 40. Na sasa ni kiguu na njia kuelekea wilayani Temeke.
Fuzu kulifikia eneo lenyewe, na hapa ndipo anapoishi Edita Mganga ambaye ni mlemavu wa macho. Odi. Hongera kwa kazi nzuri. Asante, nashukuru. Leo tumekutembelea hapa tuje tujue unafanyaje shughuli zako za utengenezaji wa vikapu pamoja na. Baada ya salamu hizi nikataka kujua ulemavu huu wa kutokuona aliupataje?
Mimi kutokuona sikuzaliwa nikiwa sioni, nilikuwa naona. Nilikuja kupoteza kutokuona nikiwa darasa la tatu. Macho yangu ndio yakaanza kuleta matatizo. Kila tukihangaika mahospitalini, ugonjwa huonekani, zunguka zunguka, hamna cha kusema kwamba nimepata unafuu, zidi haipungui. Nikawa nazidi kupoteza tu mwanga. Kusema kweli, baada ya hapo sikuendelea na masomo, nikawa tu mtoto wa nyumbani. Nimekaa hivyo hivyo. Baada ya mamangu, kwa sababu mamangu alikuwa anaishi hapa, mimi nilikuwa naishi Bukoba. Mamangu akaamua kunitoa kule kunileta huku.
Sasa umetuambia ulipata tatizo la macho ukiwa darasa la tatu. Na je, mlikuwa mnaenda hospitali walisema baadaye tatizo ni nini mpaka ikasababisha kupoteza kuona?
Alikujulikana mpaka na CCBRT tumehangaika sana kesi. Kipindi hicho ilikuwa ni KCMC, tumehangaika sana, haikujulikana.
Edita ni fundi wa vikapu, aliwezaje kujifunza ufundi huu?
Nikaa nahudhuria semina za aina mbalimbali, wakatokea kunipenda, wakaniambia mbona kichwa chako wewe ni chepesi, kwani usijifunze mambo ya ujasiriamali? Nikaingia moja kwa moja kwenye semina za ujasiriamali, nikajifunza ujasiriamali, lakini bado nikawa sijajifunza kwa vitendo. Nikawa nafundishwa tu jinsi ya kuweza kufanya biashara. Badala ya hapo, kuna mama mmoja anaitwa Evelyn Richard, na akaniambia, lakini Edita, ninavyokuona wewe ni mtundu mtundu sana, hebu njoo nyumbani nikufundishe kitu. Nikaenda nyumbani kwake, sio mbali na hapa, sio mbali sana. Kwenda nyumbani kwake na akaanza kunifundisha jinsi ya utengenezaji wa vikapu. Nikaa na boronga, ananiambia wewe hata ukiboronga utajua tu. Na tunafumua, natengeneza, naharibu, tunafumua mpaka nikajua.
Je, anahimili vipi upangiliaji wa rangi?
Sasa kwenye swala la rangi, mimi nikiendaga dukani, ile duka wameshanizoea. Huwa wananiambia rangi hii tunakufungia hivi, rangi hii tunakufungia hivi, rangi hii. Kwa hiyo ninapokutoka kule nakuwa na akili moja kwa moja kwamba rangi hii ni hii, hii ni hii, hii ni hii. Kwa hiyo na utengenezaji wangu nakuwa kabisa najua kwamba nimeambiwa hii nichanganye na hii itaenda, hii nikichanganya na hii itaenda vizuri.
Mtazamaji wa kipindi cha Hadubini, umemsikia dada Edita na umemuona akitengeneza vikapu hivi vizuri ambavyo hiki kimoja hapa anauza 50,000 na hivi ambavyo vina mikono ya design hii anauza 65,000. Lakini pamoja na yeye kutokuona na kutengeneza kitu hiki kizuri, bado akienda kuwatafuta wanunuzi huishia kumwambia bei ni kubwa. Lakini wapo pia wasioona wengine ambao hukaa barabarani, wengine hudiliki kufata hata watu katika maeneo mbalimbali wakiomba msaada. Ni ujumbe tu kutoka katika kipindi hiki cha TBC kwamba ulemavu si hoja. Unaweza kujituma kutokana na kile ambacho Mungu amekusaidia wewe, ambacho Mungu amekupa katika kujikwamua kimaisha.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwa wazazi na walezi. Yule anayejua hata jirani yake ana mtoto ndani, haende hata serikali za mtaa aseme jamani ye, Nyumba hii kuna mtoto yuko ndani hajapelekwa shule au hajafanyiwa chochote. Watu wachukue hatua, ombaomba wataisha. Pia na wenzetu ambao wana uwezo, wanapotuona barabarani wasitegemee kila mmoja anahitaji 500 ile ya kupewa. Wengine tuna biashara zetu. Niulize, kwa sababu ninaposimama hapa na fimbo yangu hapa, kuna mwingine ambaye anaona na biashara zake, unakuta mimi napitwa, anaenda kwa huyo ananunua, lakini hata kuniuliza aniulizi. Akiona aibu anachukua 500 anakupa au 1000, akijua ndo shida yako. Kumbe mimi ile sio shida yangu, mimi shida yangu ni kuuza ile bidhaa niliyo nayo.
Na baadaye namshuhudia Edita Mganga akiendelea shughuli zake za nyumbani. Kutoka hapa anamtafuta mtaalamu wa afya ili tu kupata elimu zaidi jinsi ugonjwa wa shinikizo la damu unavyoweza kupofusha macho. Huyu hapa Dr. Matao Innocent.
Ya pressure kama pressure au tunaita shinikizo la damu ina athari kwenye viungo mbalimbali vya mwili, si kwenye macho tu. Lakini kinachosababisha hasa uoni hafifu au upofu ni athari ambayo inatokea kwenye ile mishipa midogo midogo sana ya damu katika jicho lenyewe, kama ambavyo inaweza ikatokea kwenye viungo vingine, lakini ikishaleta madhara inaathiri sehemu fulani ya jicho ambayo tunaita ni retina, na ile retina imeundwa na mishipa ya fahamu ambayo ndio inachukua ile message, inachukua ile picha ambayo unaiona wewe na kupeleka kwenye ubongo kwa ajili ya kupata tafsiri ya hiki ni kitu gani. Sasa ikishaathirika ile, basi polepole uoni unapungua na mwisho kama haujatibiwa kwa wakati unapata upofu.
Je, ugonjwa huu wa shinikizo la damu unasababishwa na nini?
Unene uliokithiri, kuepuka uzito uliokithiri, tufanye mazoezi ya mara kwa mara ili tuweke miili yetu katika afya njema, na kwa njia hiyo tutaepuka kupata shinikizo la damu.
Kila mwanajamii anapaswa kufanya nini ili kuhakikisha anaepuka hili tatizo?
Ujumbe ambao tunatakiwa tuwapelekee ni kwamba wanatakiwa wachunguze afya mara kwa mara, ili ukibaini mapema kwamba umeshapata shinikizo la damu, basi na wataalamu waweze kuchunguza haraka, usije ukaingia kwenye tatizo la uoni hafifu au upofu.
Na mwisho nikafika kwa afisa mtendaji wa chama cha wasioona Tanzania, Jonas Lubago, akiwa na wanachama 25,245 wakiwa ni kati ya wasioona 821,000 waliopo hapa nchini.
Nzuri, habari za hapo tokapo? Ya karibu. Hapa ni chama cha wasioona Tanzania.
Lubago analizungumziaje suala la unyanyapaa dhidi ya watu wenye ulemavu wa macho?
Tunaweza kusema tatizo la kutokuona hili ni kama haliepukiki kwa mtu yote atakayekuwa na umri mkubwa, lazima anafika hatua anakuwa na tatizo la kutokuona. Sasa watu wasioona hapa nchini wanakabiliana na changamoto gani katika uendeshaji wa maisha yao? Kwanza niseme kuna changamoto zilizopo katika mifumo ya elimu.
Walio wengi hawapati nafasi ya kwenda kwenye elimu, hasa elimu msingi, na hata wanaoingia humo wengine hawamalizi elimu msingi. Utaona asilimia inayoandikishwa shuleni ni watoto asilimia 40 tu kwa takwimu za Shirika la Taifa la Takwimu, asilimia 40 tu. Kwa hiyo kati ya watoto 100 watoto 40 wanaandikishwa, 40 wanabaki nje. Na hata wanaoandikishwa mle mashuleni kuna tatizo la uhaba wa vifaa, na wengine wanafeli mitihani, wanarudi nyumbani, na kuna unyanyapaa ujumla kwenye jamii. Lakini niseme tatizo lingine ninaloliona ni kukosekana kwa vyuo vya ufundi ambavyo vingeweza kuwafundisha wasioona ufundi ambao wanafeli kwa mfano darasa la 7 au wanaofeli form 4. Wangeweza kuingia kwenye vyuo vya ufundi humo wakajifunza, na hapo jifunza waje waendeshe shughuli zao za ujasiriamali, wafanye shughuli za biashara, wafanye kilimo na shughuli nyingine za kujiajiri. Sio lazima mtu aende kuajiriwa. Sasa kule kwenye kujiajiri ndio kuna changamoto nyingi zaidi vile vile, pamoja kwamba watu watakosa mafunzo kwa sababu ya kukosekana kwa vyuo vya ufundi, lakini bado kwenye soko la kujiajiri jamii haizioni bidhaa zetu kama zina thamani, na mabenki na taasisi za fedha ambazo zinakopesha watu zina unyanyapaa kidogo, zinaona watu wenye ulemavu kama hawakopesheki, kama hawatolipa, kama hawadhaminiki, kama hawaaminiki. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo mtu anaweza akashindwa kujiajiri japo angekuwa na ujuzi wa kujiajiri. Lakini hata wanaosoma wakapata nafasi za kazi, teknolojia inakuwa ni kikwazo. Kwa mfano sasa kuna matumizi ya kompyuta. Kompyuta kama ya kwangu ninayotumia hapa ofisini ambayo inaweza ikazungumza na mtu akaona na mtu asiyeona akaweza kutumia kompyuta kama mtu mwingine. Hizi kompyuta ni gharama.
Na hapa Lubago anaombi kwa vyombo vya habari nchini.
Vya habari vikichukua taarifa hizi vikasambaza kwa watu na mkatuona kama mlivyokuja sasa hivi, kila saa mkawa mnawahoji watu hawa, mnaiambia jamii hawa ni wasioona, wana uwezo huu, bidhaa zao ni hizi, jamii tuunge mkono. Lakini pia mkasema tunataka tuwaunganishe na jumuiya ya wajasiriamali nyingine. Ni vyombo vya habari, hiyo kazi mnaweza mkaifanya. Maana hiyo pia ni changamoto kwamba vyombo vya habari havitoi habari zetu, ndio maana jamii haitujui, ndio maana jamii bado inatuogopa ogopa, inaogopa bidhaa zetu, na mabenki yanatuogopa, hayaogopa kufanya kazi na sisi, wanafikiri wakikopesha ndio hautarudisha. Kwa hivyo vyombo vya habari pia muwe chachu ya kutaka kutatua changamoto zilizoko kwenye ili eneo la watu wenye ulemavu, na tuone watu wenye ulemavu wanatengeneza sehemu kamili ya jamii kama jamii nyingine. Hivi tunavyozungumza, idadi kubwa ya watu wenye ulemavu ambao wangeweza kufanya kazi wako nyumbani wakiwa tegemezi, wakiwa wafanyi chochote, wengine wamegeuka kuwa ombaomba. Wako watu wenye ulemavu ambao wangeweza kulisaidia taifa hili na kusaidia jamii zao, lakini hawafanyi kazi hiyo, hawafanyi chochote. Kwa hiyo unakuta na kuna nguvu kazi kubwa.